Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimeonekana kama vile Chibaba amekuwa akielezea kwamba anaenda kusaini mkataba pale WCB, yani kuna deal ambayo anapewa pale WCB. Sasa haijajulikana kwamba anataka kupewa deal ya kuwa kama balozi kama vile MWIJAKU alivyopewa katika Wasafi Bet na Diamond Platnumz, au atapewa kazi kama vile alivyopewa Baba Levo katika Wasafi pale katika kipindi cha Mgahawa. Tumeona Baba Levo bwana amepewa kazi. Sasa hatujajua kama the same thing applies pia kwake Chibaba, lakini hicho kitu amekinotify kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweka posti akiwa anasema kwamba kimeumana, and then katika caption akawa ameelezea kwamba yupo kwenye gari anaelekea WCB, ofisi za WCB kwa ajili ya kwenda kusaini dili hilo. Sasa kabla hajaposti kuhusiana na hiyo issue ya kwamba anaenda kusaini dili pale Wasafi, alitanguliza video kadhaa kama vile anatupa vijembe. Kwanza kabisa alianza na kama hii, kuna video ambayo aliposti ambayo ilikuwa kama vile inatupa kijembe kwa MWIJAKU, ambapo Chibaba bwana ameposti video ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na MWIJAKU. Hebu isikilize.
Ukiambiwa doze doze kwa Kiswahili maana yake nini? Labda tulia tulia, kwa Kisukuma nyahu nyahu. Sasa hiyo ndio maana ya doze doze, kamka wakula mwenye Mwanza yake mwenye usukumani kwake anakuja na
Yeah, so huyo ni MWIJAKU enzi hizo, wakati wote walikuwa bado wanamsupport Harmonize, ndipo hivyo hali ilivyokuwa. Sasa Chibaba bwana ameposti hiyo video and then akaeleza hapa kwamba leo na leo umemaliza kuongea, kesho nitaongea mimi, asante, ila MWIJAKU nimekumaindi sana, acha tuone kesho. Umetamka vyema mwenye Mwanza yake. Sasa hapo ni kwamba bwana MWIJAKU Chibaba bwana amezungumza kwamba amemind MWIJAKU, yani Chibaba amemind MWIJAKU, ameandika kabisa hapa yeye mwenyewe katika caption kupitia hiyo video ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na MWIJAKU enzi hizo. Sasa hapa caption za watu bwana, watu kiukweli wamekuja wamefumuka na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na hicho kitu ambacho Chibaba amemwambia MWIJAKU kwamba amemind, ambapo hapa Rizi wa Kishua anasema kwamba bwana, yani utajizalilisha bure. Kuna mtu mwingine akasema kwamba kiukweli MWIJAKU atakutoa nguo hadharani, maana alishindwa Baba Levo, we bora ukae kimya. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Nicky Vana anasema kwamba bwana wewe naye nilikuwa na kuona una akili kumbe tope tupu. Kuna mtu anaitwa Dino D1 anasema kwamba bwana kamwaneni wenyewe Baba Levo anawazoom tu. Yani of course, yani sasa hivi kidogo bwana mambo yamekuwa tofauti, kwa sababu hapo awali kulikuwa kuna mvutano kati ya MWIJAKU, Chibaba, wote wanamsupport Harmonize, alafu upande wa pili huko alikuwepo yuko Baba Levo. Lakini ghafla tu tukaona kwamba baada ya MWIJAKU, baada ya Chibaba bwana kuachana na Harmonize, yekahamia Wasafi, and then MWIJAKU sasa anapambana na Chibaba. Lakini Chibaba bwana ndo kama hivyo, unaona mara kwa mara ana mind kiasi kwamba anamwambia kabisa au anaweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba amemind MWIJAKU, na hiyo yote ni kutokana na vitu ambavyo MWIJAKU alivizungumza siku ile ambako anafanya conference pale Hyatt Regency, ambapo MWIJAKU bwana alipata dili la kuwa kama brand ambassador wa moja kati ya brand ambazo alizitangaza siku ya jana, lakini baadaye akaja akazungumza vitu vingi sana vyeusi. Ni kwamba MWIJAKU bwana alizungumza vitu vingi sana vyeusi kuhusiana na Chibaba kwamba alikuwa anaenda pale kwa ajili ya kwenda kula tu pale Konde Gang. Hebu msikilize hapa MWIJAKU jinsi alivyozungumza. Nadhani hii ndio moja kati ya maneno au interview ambayo imemfanya Chibaba aseme kwamba amemind MWIJAKU. Hebu sikiliza kwanza hapa alafu tuendelee.
Zungumza H Baba kwamba alikuwa anapata asilimia chache sana kwenye nyimbo ya Attitude na amepata kiasi cha milioni kama 2 I think kama sijakosea. Amezungumza, huoni kwamba H Baba alikuwa anadhulumiwa pale Konde Gang?
Ngoja, kuna vitu vingine mnataka kuwapa watu maarufu, sio? Kwa sababu vitu unauliza sasa, kama unaweza ukanifuata ukaniuliza kitu ambacho cha kijinga afu unataka nikujibu, ni mtu maarufu. She, kila kitu kinakwenda kwa document.
Alikuwa anahitaji asilimia
She, ngoja nikwambie basi, kwa nini mimi hapo mbona nimesaini BVT, nimesaini nini? BVT. Nimesaini mkataba huu hapa mkononi.
Sawa, jina langu hili hapo unalijua, umeona kabisa hizo. Umeona? Sasa wewe kama una mkataba weka makaratasi. Yaani simple and clear. Yaani weka makaratasi.
Kwani shughuli ya HBaba Konde Gang ilikuwa ni ipi?
Alikuwa kama msanii mwingine tu anayekwenda, unaomba wana naomba nije, unaenda, unatembea, kama kutakuwa na chakula unakula, unaondoka.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza MWIJAKU kwamba shughuli ya HBaba, yani HBaba pale Konde Gang alikuwa hana shughuli yoyote, ni kwamba alikuwa tu anaenda, anakula, anaondoka. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimemfanya HBaba mind haya mpaka ameamua aweke post kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amemind MWIJAKU. Lakini comment nazo pia bwana, kiukweli watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hivyo vitu ambavyo amevifanya hapo. Lakini issue ni kwamba watu wanashangazwa kuona kama vile HBaba bwana ameanzisha vita upya na MWIJAKU. Sasa huyu hapa anaitwa Meki Anton anasema kwamba bwana, kama kulikuwa na swala la utupu na likaisha, sisi huo umbea wako hatuujali. Kwanza ni bora uongee bila kuonyesha huna usaliti. Kama ni povu ungelionyesha bila kujipendekeza WCB. Tungeamini umeongea kiume na kupendezwa labda na ulichofanyiwa Konde Gang, na kupendezwa na kitu ambacho labda ulichofanyiwa Konde Gang, lakini kuonyesha kama una upendo na WCB na ulichelewa kwenda ni unafiki. Wanakuchora. Ukitaka ujue kwamba Diamond anadharau, angalia behind the scene ya nyimbo zake. Utaona jinsi gani anavyoongea vitu vya hovyo kwa watu kama nyinyi. Wewe ni mtu mzima, una familia, unaishi kwa ajili ya uchawa na unafiki mpaka lini? Ameuliza hivyo kwamba wewe ni mtu mzima, una familia, utaishi kwa ajili ya uchawa na unafiki mpaka lini? Huyu anakwenda kwa jina la Meki Antona amesema hivyo. Fatma Ibrahim anasema kwamba kiukweli I'm speechless, HBaba njaa itakuua. Dolphina KE anasema bwana, mbona umeanza kuhaha, una muhaho. New Story anasema kwamba kiukweli na tukupokee airport au sisi mashabiki wa WCB tuna upendo sana. Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ongeza mzee baba, WCB tuko nyuma yako. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli, huyu hapa anaitwa Leida Hamika anasema kwamba huna jipya, hautushtui. Bwana, hayo ndiyo maoni ya watu kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea kuhusiana na HBaba kwamba amedai kwamba amemind MWIJAKU na kuna vitu ataviongea na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba nini hasa kimekaa nyuma ya pazia ambacho HBaba anataka kusema na vitu ambavyo anavizungumza MWIJAKU unahisi kama vile viko sawa, maana vinaonekana kumkera HBaba mpaka anasema kwamba amemind. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.